Hello dears, karibuni tupike chapati zetu za maji zenye mboga mboga kwa ndani. Kwa kuanza, tutakuwa na karoti zetu tulizozikatakata ndogo ndogo, tutakuwa pia na hoho tulizozikatakata ndogo ndogo na vitunguu. Na tutatumia hii mashine kwenye kukatakata hizi mboga mboga zetu kwa ajili ya matokeo mazuri zaidi. Lakini pia tutakuwa na chumvi pamoja na sukari. Kwenye sukari nitatumia hicho kijiko kikubwa kimoja kwa sababu nataka zisikike sukari. Kwenye chumvi nitatumia hicho kijiko kidogo. Na kama una hicho kidogo basi utapima chumvi nusu hapo, lakini sukari utajaza. Lakini pia nitakuwa na unga vikombe hivi vinne, nimechekecha nikaweka hivyo vikombe vinne. Hicho ni kikombe kimoja, vimeandikwa hapo kabisa, hizo ni measuring cups. Lakini pia nitakuwa na maji, na kwenye maji nitatumia hivyo vikombe nilivyoonesha vinne na nusu. Kwa hiyo hicho kikombe ni kimoja, vimeandikwa kabisa hapo, hicho kimeandikwa moja, lakini kuna hiyo nusu yake. Kwa hiyo nitapima vinne na nusu. Wakati unga nimepima hivyo vikombe vinne. Kitakachofuata ni kuchanganya mahitaji yetu yote kwenye bakuli lenye unga. Kwenye bakuli letu lenye unga tutachanganya mahitaji yetu yote. Kwa tutakuwa na mboga mboga hizo tutaziweka kwenye hilo bakuli lenye unga. Tutachukua chumvi na sukari tutaweka humo, lakini pia tutachukua maji. Maji kama una maziwa unaweza ukaweka maziwa kwa ajili ya ladha pamoja na virutubisho zaidi, na inategemea kama una haraka sana unaweza kuchoma muda huo huo baada ya kukoroga, lakini kama huna haraka unaweza ukaweka kwenye friji kwa muda wa nusu saa, au hata kama sio friji basi ukaweka pembeni kwa muda wa nusu saa. Lengo ni viungo viingiliane na ladha iwe nzuri zaidi, lakini kama una haraka unaweza kuchoma hapo hapo. Baada ya kuwa tumechanganya mchanganyiko wetu umekuwa hivyo, tutaweka mafuta. Nilisahau kuonyesha mafuta, nitaweka vijiko viwili, lakini kama una margarine au Prestige utaweka, hiyo itasababisha ladha iwe nzuri zaidi, lakini mimi leo nitatumia mafuta ya kawaida. Na kama nilivyosema, ukiwa na haraka utachoma hapo hapo, na kama hauna haraka utaweka kwenye friji kwa takriban nusu saa na utafuata process nyingine ya kuchoma. Kwenye pani yetu tutapaka mafuta. Tukishapaka mafuta tutaiacha motoni ipate moto. Ikishapata moto utachukua nusu kikombe cha mchanganyiko wetu na utazungusha hivyo kwenye pani. Ni kitendo cha haraka sana. Utazungusha hivyo kwenye pani na utaacha hiyo chapati yako ikauke kwa juu. Kama unavyoona muda unavyozidi kwenda inakauka kwa juu hapo. Ule weupe wa unga unatoka na pembeni inaanza kujivua. Unaona hapo inajitoa yenyewe pembeni kuonyesha kwamba imeshaiva. Kwa hiyo hapo juu imeshakauka na pembeni imeshaanza kujitoa. Hii inakwambia kwamba chapati yako imeshaiva. Kwa hiyo unaweza ukageuza upande wa pili, na ukitikisa hivyo unaona inatoka. Kwa hiyo utageuza, na ukitumia non stick pan itakuwa ni rahisi zaidi. Mimi yangu hii non stick lakini imechakachaka kidogo. Kwa hiyo utafuata mafuta kijiko kimoja, na ukishaweka mafuta yako utayasambaza vizuri ili chapati yote ipate mafuta, na utaanza kuzungusha kwa kutumia silicone spatula. Kama huna unaweza kutumia tu hata kijiko, ili mradi tu mafuta yasambae kote, yaenee kwenye chapati yetu. Na mafuta ni kijiko kimoja tu, na uweke moto ambao ni moderate, moto kidogo, ili usiunguze chapati yako na ukapata rangi nzuri. Chapati zetu tayari zimeshaiva, ni tamu, ni nzuri sana na wala hazinatinati kama ugali ugali. Asanteni kwa kutazama video zetu, msiache kushare, kucomment na kusubscribe kwa ajili ya tips zingine.